Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rashka El Mazrui na leo nitazungumzia maneno matatu yanayomfanya mke wako akupende zaidi. Neno la mwanzo, wewe ni mwanamke mzuri. Inawezekana uzuri wake ndio sababu mojawapo ya kumuoa. Wanawake wanahitaji kuhakikishiwa kuwa wao ni wazuri na wanavutia. Usipomwambia, kuna mtu atamwambia barabarani au kazini, na hii itakuwa ni hatari sana. Wanawake wasioambiwa mara kwa mara kuwa wao ni wazuri, huhangaika sana kwa kubadilisha mavazi yao na vipodozi. Ikibidi wanaweza wakavaa nguo zisizokuwa na heshima, na hii ikawa ni hatari sana. Neno la pili ni asante. Kwa kweli mke ndiye mtendaji wa mambo mengi nyumbani. Hata kama atakuwa na wasaidizi, yeye atabaki kuwa ni kiongozi. Utakuta chakula kipo tayari, watoto wameshavishwa, wameshaogeshwa, nguo zimefuliwa na mengine mengi. Kuna kila sababu ya kumwambia asante. Asante ina maajabu makubwa ukimwambia mtu anayestahili na kwa dhati. Kwanza inamfanya anayeambiwa kuwa ajione wa thamani sana kwako. Pili, inamfanya anayefanya aongeze bidii kwa yale anayofanya, na usichoke kumwambia mke wako asante kwa yale anayofanya, hata kama kuna mengine si mazuri, lakini halikosekani la kushukuru. Kwa hiyo mwambie asante mpenzi wangu, asante mke wangu, na maisha yenu yataenda vizuri. Na neno la mwisho, na kupenda. Kupendwa ni mojawapo ya vitu ambavyo binadamu anahitaji sana. Ukiangalia vizuri mahangaiko yote ya mwanamke juu ya urembo na mavazi, utaona kuwa ni kutaka kuhakikisha kuwa anapendwa. Basi ukiwa unamtamkia kwa kama unampenda mara kwa mara, humfanya kujiamini kwa jinsi alivyo na kwa yale anayofanya. Kumwambia mkeo unampenda na kumuonesha kwa matendo kunamfanya naye akupende zaidi. Na leo nitaishia hapa, na pendeni sana na natakieni siku njema.